Majirani, Madam Rita amewajibu hivi. Mnakumbuka Madam Rita alitoa maoni yake kuhusiana na walioenda Nigeria kwenye JP 2025 kwamba labda wangevaa nguo ambazo zina fabric ya Kimasai au za Kimasai. Alikuwa anamaanisha design kama hii hapa ambayo amevaa Zailisa designed by Anna Collection. So what she meant ni kwamba kuweka luxury kwenye Masai fabric. Madam Rita yeye kwenye harusi ya Jux amevaa this dress, na hili ndo watu wakaanza ku raise maswali, mbona wewe unawaambia wenzako wavae Masai fabric zenye identity na wewe umevaa this dress? Madam amewajibu.
Hebu tucheke kidogo, mambo ni mengi. Sasa kuna watu wanapenda kusema jamaa alikuwa ana disturbance. Sio kudisturbance, ni kudisturb. Utasikia mtu mwingine anasema, yani mimi ndugu yangu anakaa Houston. Sio Houston, ni Houston. Kwa wale walikuwa wananifanya disturbance, niuliza, oh, sijavaa Kimasai, sijavaa Kimasai, wana disturbance. Ile ilikuwa sio traditional wedding, ile ilikuwa ni wedding reception ambayo tulivalia kizungu, tulivalia kweli kweli kiMet Gala mpaka tuhemi. Siku ikabidi nivae kitraditional, yani mtaniona tu.
Haya madam, we can't wait to see you dress in any traditional outfit from any Tanzanian designer. Hapa ni Madam Rita pamoja na binti yake. Hello, the beautiness is overloaded like mother like daughter. Haya majirani, tukutane kwenye comment section. What do you think about mtazamo wa Madam Rita? Bye.